Nyinyi mnafikiri tunayo serikali ambayo inafanyia kazi umbea, yaani mtu anachukua tu umbea unafunga mtu. Hamna, hatunaga serikali ya namna hiyo. Mkiona Tanzania wameshindwa kunifunga, narudia tena, mkiona Tanzania, nendeni kwenye mahakama za Tanzania kama mtakuta nina kesi popote. Nendeni vituo vya polisi kama mtakuta nina kesi popote. Sina kesi, sijawahi kuwa na kesi hata kwa mjumbe wa nyumba kumi Tanzania, sijawahi kuwa nayo. Wanafikiri Tanzania wanashindwa kunifunga? No, Tanzania washindwi. Utamfungaje mtu ambaye hana kosa? Unaanzia wapi? Unajua makosa ni mnayaona ninyi kwenye mitandao. Yaani ukisha kuwa na njaa, njaa ikikubana sana, kila mtu anaweza kumuona kama mchawi hivi. Kila mtu anaweza kumuona kama vile ni adui yako. Mimi Tanzania sijawahi kuwa na kesi, na nitairudia kwenye part 3, nafasi ya tatu itakayofuata nitawaambia kwa nini ilikuwa vile. Mimi sijawahi kuwa na rekodi yoyote ya kesi yoyote, iwe kwa mjumbe, iwe kwa serikali za mitaa, iwe polisi, sijawahi kuwa na kesi. Nilitoka Tanzania mzima, nimekuja hapa Kongo, sijawahi kamatwa. Sijawahi kamatwa. Yes, nimetoka nimekuja hapa Kongo, sijawahi kamatwa na mtu yoyote. Kwa nini? Serikali ya Tanzania iliandikia barua Kongo kuitaarifu kuhusu kufukuzwa kwangu Tanzania. Wakaipokea barua, wakaifanyia kazi. Walipofanya kazi kwa kutumia vyombo vyao, wakagundua mimi sina hatia. Sijui mmeshanielewa. Wakagundua mimi sina hatia, ndio maana niko huru. Na enjoy, yani nitakula maisha wewe. Alafu mimi nilivyo muhimu, takula maisha mpaka mchanganyikiwe. Wewe hamjui vizuri. Takula maisha mpaka wasionipenda mtanyooka mwaka huu. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali yetu, ilifanya kazi super. Waziri wa mambo ya ndani super, waziri wa mambo ya nje super, mkuu wa mkoa kama vile nawaona wachawi roho zinavyowauma. Kiboko ya wachawi, babake na manabii. Wanasema hivi, usiyempenda kaja. Ndio mimi mwenyewe niko hapa. Na mimi ukionaga naongea nakuaga na hulka moja. Waga simzushi, sizushiagi mtu jambo, simsingiziagi mtu, siongeagi uongo juu ya mtu, sijawahi. Ndio maana naona Mungu ananibariki. Mnatukana mitandaoni lakini Mungu ananibariki kwa nini? Sio mzushi, sio muongo. Ukisikia mimi nimesema mtu amefanya, wallahi amefanya. Narudia tena, ukisikia nakwambia amefanya, ninao uhakika mara 100, mbingu shahidi, dunia shahidi, amefanya. Nimefanya hii na mimi nilivyomjibu ikaisha. Mimi nikakausha, maisha kaendelea. Akampigia msaidizi wangu majuzi tu hapo, akampigia msaidizi wangu, mtu wangu wa karibu, akamwambia, bwana, unajua mimi Dominiki sina ugomvi naye, sitakaa nigombane naye, sinaga tatizo lolote na yeye. Kumbe huyu mjinga wakati anaongea haya tarehe 15, tarehe 15 kumbe alienda mahakamani.
Unknown caller.
Nani? Kumbe tarehe 15 ameongea maneno haya sijui tarehe 16, 17. Kumbe tarehe 15 kaenda mahakamani, kaenda kunishtaki kwa sababu amepata connection yake. Akamwambia kuna kiongozi huyu hapa, huyu polisi atakusaidia hivi na hivi, wamweke huyu bwana ndani. Kwa sababu tarehe 15 ilikuwa hakuna kazi, ilikuwa ni siku haina kazi. Tarehe 16 ilikuwa hakuna kazi, kwa hiyo ilikuwa ni Alhamisi, Alhamisi hamna kazi, Ijumaa hamna kazi. Mpaka mkakati wake ilikuwa ni kamatwe Alhamisi, Ijumaa ndani hakuna kazi, Jumamosi ndani hakuna kazi, Jumapili ndani. Kwa hiyo ili afurahie. Sasa mimi nakuja kumjibu in public, mnaniona mimi mbaya. Acha tuende mle mle. Yeye amechagua njia yake ya kupigana vita, mimi nimechagua ya kwangu. Nadhani naeleweka vizuri. He has chosen his own way to face me, and mimi nimechagua njia ya kwangu ambayo nita deal nayo. Mwanangu, niko kwa live, nipe kama 1 hour, just in within 1 hour you can call me back and then I can talk to you. Nadhani naeleweka. Sasa kumbe kashaenda mahakamani tarehe 15 kashtaki. Baada ya kushtaki wakaanza sasa, unajua nchi yetu imeshabadilika, sio ya miaka ile. Nchi hii kweli na utawala wa sheria. Hapa watu hawakamatwi kiholela, wanafuata taratibu za kumkamata mtu na wanaangalia shtaka lenyewe unalolileta la kumkamata mtu ni lipi. Eti kaenda mahakamani, kaenda polisi, kaenda kuambia ile ile clip, kaenda kunishtaki kwa sababu ya ile clip ya mwanzo niliyoifanya ile. Sasa ile clip tujadiliane hapa na ninyi ambao Mnasema mna akili. Ile clip kweli unaweza kuitoa kama ushahidi mahakamani? Namna ilivyo hizi clip unazozifanyaga mimi, unazitoaje? Kama sasa sitajagi jina la mtu, sijui kama sijaeleweka, sitaji jina la mtu, ila nikiongea tu unajua ni wewe naye kufesi. Lakini sasa ukienda kisheria mahakamani unaanzia wapi? Ukienda kwenye sheria za mahakama unaanzia wapi? Hazina evidence, ni kesi ambazo hazina msingi. Wewe umechagua kwenda kuandika mabarua chini chini, nifungiwe huduma, ndio njia yako umeona bora. Mimi nimechagua ya kwangu, nitakunyoosha. Nitakunyoosha. Wewe pambana kule unakwenda. Wewe umeenda kwenye vyombo vya sheria, I don't mind. Sasa maskini kwa sababu ilikuwa siku sio ya kazi, hawakutuma, hawakuna mtu aliyekuja kunitafuta. Wakaja jana Jumatatu. Nafikiri ndio maana mliona leo nimefanya, ndio maana unaona leo nilifanya ile clip. Wakaleta barua. Wakaleta huyu ameandika vizuri, anasema sasa hizo clip jiwe gizani. Ndio hivyo. Ndio hivyo, jiwe gizani. Sasa ukienda kunishtaki au ukianza kulalamika manake umeua mke kweli. Sasa nitakuuliza mahakamani, umeua mke, umetoa mke kafara? Ukisema haujatoa mke kafara, sasa sio wewe niliyokuwa namsema. Sasa kama unanishtaki manake mke umeua kweli. Kaenda mahakamani, fungua kesi jana. Jana wakaniletea huyu nani naye huyu. Jana wakaleta taarifa, wakaniletea taarifa nyumbani, nahitajika. Nikampigia mwanasheria, nikamtumia ule mwaliko, nikamwambia nenda ukajue shida ni nini, nikamuelewesha ukweli kwa sababu nilikuwa najua tu, kwa sababu mimi sinaga kesi na mtu, sinaga shida na mtu yeyote. Umeshanielewa? Sinaga shida na mtu yeyote. Nikamtuma mwanasheria, mwanasheria akaenda, na alivyogundua kwamba kesi haina mashiko, nikamwambia kwa kuwa yeye ameenda kushtaki, nikamwambia chukua ile kesi peleka mahakama kuu. Ipeleke mahakama kuu. Kule mahakama kuu atuite, twende tukazungumze. Sasa mtu ambaye ananifanyia hivi, nyinyi mnataka mimi nifanyeje? Nikae kimya kwa sababu nionekane na busara sana? Ha? Narudia tena, sijawahi kumchokoza. Ameanza vita mwenyewe. Mtu ambaye ananitafuta hivi, mnataka nikae kimya? Hiyo haiwezekani. Hiyo mwiko kabisa, mwiko maisha. Sasa nilifanya clip nikasema maneno matatu. Jambo la kwanza nilisema huyu bwana huduma yake ya Tanzania imeshamshinda. Na imemshinda kwa sababu moja, aliharibu ile huduma, aliharibu ile huduma. Yule nabii wenu wa Kinondoni yule aliharibu ile huduma kwanza kwa kwanza kutembea na wake wa wasaidizi wake. Yaani watu wake wa wasaidizi ambao walikuwa wamemzunguka wale wasaidizi wake wote, wale vijana wao kwenye matawi matawi, mara huyu kwenye hili tawi, mara kwenye hili tawi, kwenye mikoa kule. Wale wake zao wote sio riski wale. Sio riski wale wote. Wote. Sio riski wale, katembea nao wote. Sasa baadaye anakuja anaanza kutulalamikia, oh, nimefungua matawi Tanzania kwa sababu wale vijana ni wa Tanzania, hawanipi fungu la kumi. Wewe hata kama umenisaidia vipi, yani unipe huduma alafu tembee na mke wangu alafu mimi niendelee kukupa fungu la kumi, hata wewe inaingia kichwani, inaingia kichwani hata kama nimechanganyikiwa. Yaani sawa umenifungulia huduma, sawa sikatai, umenifungulia huduma, ila mke wangu umemchukua umelala naye, alafu mimi nikupe fungu. Wapi, acha upuuzi huo. Acha upuuzi huo. Na anafanya hivyo vitu akidhani hao vijana hawajui, hao vijana wanajua ukweli. They know the truth. They know the reality, exactly what is happening. Wanajua ukweli. Wanajua ukweli. Asione binti akipita mbele yake, wafupi, warefu, wote ni yeye. Alafu nataka kuja kwanza kujibizana mimi. Umechanganyikiwa au umerogwa?